Ile kimbelembele cha Petro, maana pengine Petro asingeuliza hilo swali, Yesu asingeongea hayo maneno. Asifiwe Bwana Yesu. Asifiwe Bwana Yesu. Sasa Petro alipouliza, je, Bwana wangu, mtu anikosee mara ngapi na nimsamehe? Je, mara saba? Petro alijua kile anasema aliposema je, mara saba, kwa maana kulingana na desturi za Kiyahudi namba ya ukamilifu ni namba 7 ama namba 7. Kwa hivyo alijua, je, ikifika hiyo mara saba ambayo ndio namba ya ukamilifu kulingana na desturi za Kiebrania ama Kiyahudi, bado nimsamehe? Yesu akamwambia licha mara saba, maana hiyo mara saba Yesu alimaanisha ni kikwenu wewe Petro, lakini kimungu ni 7 mara 70. Asifiwe Bwana Yesu. Sisi wa Mijikenda, mimi ni Mijikenda tribes. Wangapi washasikia habari ya Mijikenda tribes? Mijikenda ni makabila 9 yaliyo coast. Sasa Kimijikenda, mtu akikosea akitimiza mara tatu humsamehi. Tunasema umetimiza nini? Mafiga. Sijui Kimeru mara ngapi? Hata kwenu pia ni wengine ni hivyo hivyo, mara tatu. Na nimekuja kujua Kiafrika wengi wana hizo mara tatu, lakini Kiyahudi ni mara saba. Sasa ndio Petro anauliza, je, mtu akinikosea nimsamehe mpaka mara saba? Akaambiwa 7 mara 70, kumaanisha kunatakiwa kuwe na unlimited forgiveness, yani msamaha liwe ni jambo la kuendelea, haitakiwi iwefanywe hesabu, liwe ni jambo la kuendelea. Na ukifanya hesabu 7 mara 70 ni 490 times. Mtu kweli anaweza kukosea mara hizo zote? Labda mtoto ambaye amezaliwa pale nyumbani tangu utotoni anaweza kukosea zikafika, lakini mtu ambaye mwana kanisani mkiachana, haiwezekani kufika 7 times 70, which means 490 times, haiwezekani. Lakini bado hata zikifika hizo, Yesu alisema tusamee tukikosewa. Asifiwe Bwana Yesu. Utakosewa nyumbani unapokaa, kama una mume ama una mke, utakosewa na mkeo ama utakosewa na mumeo. Kweli si kweli? Utakosewa na watoto wako, hao ni watu wa nyumbani. Utakosewa na majirani ambao unakaa karibu na wao, watakukosea. Utakosewa na watu unafanya nao kazini. Utakosewa na watu ambao unasoma nao, na pia utakosewa hata kanisani. Asifiwe Bwana Yesu. Hata kanisani utakosewa. Kama hautaki kukosewa na usikie machungu ya kukosewa ama kukosea mtu, enda kwa Baba haraka. Hamnielewi? Enda kwa Baba haraka, kule utakaa bila mambo ya kukosana. Lakini ukiwa hapa duniani utakosewa, nawe pia utakosewa wengine. Unafaa kuwa mtu wa msamaha. Asifiwe Bwana Yesu. Watu wawili wakikosana, kila mmoja ana shida. Hamnielewi? Watu wawili wakikosana, mwenye kukosea na mwenye kukosewa, wote wawili wana shida, kwa sababu mtu akikukosea hata upendi kumwona. Kweli si kweli? Mtu akikukosea hata upendi kumwona. Na ikihappen ama ikitokea mwalikwe karamu ama ibada kama hii, alafu mpewe viti majirani, aliyekukosea yuko pale na wewe umewekwa pale, utatamani hiyo ibada ishe haraka ama ubadilishiwe viti. Maana mtu ukikosana naye hutaki kukaa naye hata kama ni mkeo. Wakati kuna ugomvi wamuona kama shetani. Hamnielewi? Si mimi ni mtu wa Mombasa. Wakati ukikosana na mtu unamuona kama ni shetani, unamuona ni mtu wakati mumesikizana na mmekubaliana. Amen. Na mtu na mkewe wakikosana, wakati mmekwenda kuwapatanisha, chagua yale ya kusema, maana kesho watasikizana hawa, maana hujua walitoana wapi. Hamnielewi? Mtu na mkewe wakikosana, wakati umeitwa kuwapatanisha, Chagua yale ya kuongea, maana hawa ni mtu na mkewe, kesho watasikizana. Ukitamka mambo mengi mabaya kumhusu mke wake, kesho wakisikizana, anasema ule mke, sitaki kuona John hapa nyumbani tena. Kama mke amekatana nyumba yake, utaweza kwenda wewe? Hata kama mumewe rafiki yako kabisa, huwezi kwenda. Maana atasema ukithubutu kumleta John nitamwaibisha. Sasa wewe utaenda kumwambia John, naomba tafadhali tuwe tukutana tu mahotelini huko nje nje, lakini nyumbani kwangu mke wangu hataki ufike, sije ukaaibishwa. Mwanielewa? Mwanielewa vizuri? Sasa mtu na mkewe akikosana, ukifika kwa sababu ya kuwapatanisha, chagua yale ya kuwaongea pale, maana kesho wao watasikizana, maana hujui kule walitoana. Mwanielewa? Na mtu na ndugu yake wakati hata wanapigana, usiingilie kati bila kuwa makini, maana hawa ni wa damu moja. Simewambia mimi na Nyaga nimeacha mwaliko wa Kilifi nije huku. Kwa sababu gani? Damu ni nzito kuliko nini? Kuliko maji. Sasa hawa nao ni damu moja, kesho watasikizana, na wakisikizana wewe uko mashakani. Asifiwe Bwana Yesu. Lakini watu wakikosana, si mwisho wa kuja pamoja, si mwisho wa kusikizana na maisha kuendelea. Amen. Na wewe mke, mume ambaye uko hapo, ukikosana na mkeo, haimaanishi ni mwisho wa wewe kuishi, kuendelea kukaa na yule mke ama mume. Kule kwetu tunasema majembe yakiwa pamoja hayaachi kugongana. Mwasemaje huku kwenu? Ni hivyo hivyo? Basi ninyi wenzetu tujipigie makofi. Bora haya majembe yako pamoja hayataacha kugongana, na kigongana mlio hutokea, lakini baadaye yanarudi tena yanakaa pamoja. Ndivyo alivyo mwanadamu. Asifiwe Bwana Yesu. Na msamaha kwa kuwa ni wa lazima. Yesu alifundisha ya kwamba msamaha ni wa kuendelea, kwa hivyo ni amri wala si hiari. Na mtu wakati umekosana naye ama ni mtu amekukosea, tafuta kwa bidii kupata amani na yeye. Kama yeye haoni umuhimu wa amani mliyekosana, wewe tafuta kwa bidii, hata kama ni yeye alikukosea, utafute amani na yeye, ndio atoke kwako, usiwe unambeba tena. Mwanielewa? Mwanadamu ni mzito, kimbeba utasababisha magonjwa. Hamnielewi? Sasa wakati yule alikukosea ana uzito kutafuta njia kuja kuomba msamaha, wewe tafuta njia upate msamaha na yeye, maisha yaendelee. Usiweke uchungu na mtu. Uchungu wasababisha magonjwa. Sifiwe Bwana Yesu. Sisi wanaume tulio hapa, nisikizeni kwa makini. Wanaume wengi wanakufa na wanaacha wake zao, kwa sababu sisi kuna siri hatujajua. Na waambia leo, mwanaume akiwa na shida, akiwa na matatizo, akiwa na machungu, hata wengine wanakuwa wagonjwa na wananyamaza nayo. Sasa ile machungu ya kukosewa, matatizo mengine amenyamaza nayo, kumbuka haya yako ndani ya maisha yake, hayatoki, hatoki, nyamaza nayo hatoki, uko nayo, sivyo? Mwishowe yasababisha magonjwa, unakufa, unaacha mke. Ndio katika makanisa yetu wajane wa kike ni wengi kuliko wale walifiliwa na wake zao. Sijui huku kwenu. Yaani wanawake waliofiliwa na mabwana ni wengi makanisani kuliko wanaume waliofiliwa na wake. Tatizo ambalo linafanya wanaume wafe kwa wingi ni ile kujifanya bingwa. Ananyamaza na mambo yanamuumiza na baadaye yanamuua. Wanawake wamegundua siri. Pongezeni akina mama. Mama akikosewa nyumbani na akitaka kuongea, bwanake amwambie nyamaza, atanyamaza, si mpaka atii. Atanyamaza maana bwanake amesema anyamaze. Na akiendelea kuongea wakati mumewe amemwambia anyamaze, anaweza kupata hata kofi, sivyo? Sasa akiambiwa na mumewe huyu mama atanyamaza, maana ameambiwa anyamaze, lakini anangojea siku ya ushirika wa akina mama.
Huwa mnakuwa na ushirika wa kina mama huku. Siku ya ushirika wa kina mama, anaenda kwa ushirika wa kina mama, wakati wa kutoa hoja anasimama anasema, wapendwa, niombeeni, maana Njoroge tangu juzi amefyatuka. Kama we ni Njoroge, simaanishi wewe. Asifiwe Bwana Yesu. Natoa tu mfano. Njoroge tangu juzi amefyatuka, nyumba haina amani. Sasa akiongea ule uchungu unafanya nini? Unatoka ule uchungu. Na maombi yakifanywa, kumbuka ni kama uchungu umetoka na dawa sasa imefanya nini? Amewekwa dawa. Baada ya pengine akitoka kwa ushirika, akifika nyumbani, Njoroge amebadilisha msimamo, Njoroge ugumu wa moyo umemtoka. Anamwambia mke wangu ile mambo yaishe. Anasema ni yale maombi. Sasa kwa kuwa ameongea ule uchungu aliokuwa nao na yale maombi yamefanywa, mama anakuwa moyo wake ni mweupe. Kwa hivyo wakina mama hawana tabia ya kuweka machungu, ndio hawafi haraka. Sifiwe Bwana Yesu. Sasa we mwanaume uliye hapa nakupa ushauri. Jambo likokoseka, hata kama ni wewe na mke wako, toa kama utatoa jicho, utoke ule uchungu, utapata dawa, maisha yafanye nini? Yanaendelea. Na kama unaona ni jambo zito, tafuta mtu ambaye unaweza kumuita msiri wako, ushiriki naye matatizo ambayo unayo, akupe njia, usonge mbele na maisha. Lakini ukinyamaza na matatizo utakufa, na mama baki mjane. Asifiwe Bwana Yesu. Asifiwe Bwana Yesu. Sasa hiyo ni kwa faida yenu. Sasa nataka kusema mafunzo kuhusu msamaha ni mafunzo magumu, kwa sababu mtu akukosee tena, hata Mungu anakataa tusimuwaombee mabaya wanaotukosea. Si ngumu hiyo? Adui wako amekukosea, tena maandiko yanasema kama ana njaa umpe chakula. Rahisi. Rahisi. Adui yako amekukosea na ana njaa umpe chakula. Amekwama barabarani hana fare kumpeleka town, umwambie chukua fare hii enda town. Si rahisi, lakini tuambiwa tufanye hivyo, na si hiari, ni amri. Sawa? Yesu anasema adui yako akiwa na njaa fanya nini? Mpe chakula. Sasa si hiari, ni ufanye ili ule wema uzidi ubaya, ionekane tofauti kati ya wale wa dunia na wewe ambao uko kanisani. Amen. Amen. Mwingine anasema msamaha, mtu anikosee kisha nimpe chakula, nimsaidie na fare, amelazwa hospitalini nikamwone. Fanya hivyo. Yule kama alikukosea na umefanya hivyo, ukienda kumwona hospitali atashangaa sana, maana yeye pia huwa hatazamii wewe uende kumuona wakati amelazwa hospitali na alikukosea. Akitoka hospitali anaweza kukutafuta akasema, ulinifanyia jambo la maana sana, sikutazamia wewe uje kuniona, lakini ulienda kumuona. Hiyo ni njia ya kutafuta kuwa na amani na watu, ambao ni maagizo ya Yesu Kristo. Asifiwe Bwana Yesu. Wengine wanasema, lakini msamaha huu uweje na lile kosa alilolifanya ule mtu ni kubwa sana, kubwa sana. Nataka kuambia Yesu aliwasamehe waliokuwa wanamuua. Sasa kuuliwa na kuambiwa tu wewe umbwa, lipi kosa kubwa? Lipi kosa kubwa? Ama yale makosa mengine watu fanyiana na watu wanakuua na bado nawaambia Mungu wasamehe. Si Yesu aliwaambia hivyo? Alimwambia Mungu wasamehewe wale watu walikuwa wanamuua. Mwingine anasema lakini huyo ni Yesu. Na ni kweli huyo ni Yesu, alikuwa fully man and fully God, yani alikuwa mwanadamu kamili na Mungu kamili. Kwa sababu ya ile hali ya uungu, unaona, unaweza kusema Yesu alikuwa Mungu katika mwili, lakini mimi ni mwanadamu. Yesu alihitaji pia msamaha. Mwanielewa? Yesu ijapokuwa ni mwana wa Mungu alihitaji msamaha, na kwa sababu maandiko yanasema usiposamehe nawe hutasamehewa, ilibidi awasamehe wanaomuua ndio naye apate msamaha. Yesu makusudi ya kuja duniani Ilikuwa ni aje ili awe sadaka ya dhambi kwa ajili ya ulimwengu. Sawa sawa. Sasa wakati Yesu amebeba dhambi za ulimwengu mzima, alikuwa greatest sinner, alikuwa mwenye dhambi mkuu kuliko mwanadamu yoyote hapa duniani. Yaani dhambi za ulimwengu mzima alizibeba yeye, sivyo? Sasa ndio Mungu hata hakusikia maombi ya Yesu. Hakusikia wakati ambapo Yesu alikuwa amebeba dhambi za dunia. Sasa kwa sababu alikuwa amebeba dhambi za dunia, yeye Yesu pia alihitaji msamaha. Maana neno linasema usiposamehe nawe hutasamehewa. Asifiwe Bwana Yesu. Ndio maana Yesu akawasamehe walikuwa wanamua ili naye apate msamaha wa dhambi zile ambazo alikuwa amebeba, dhambi za ulimwengu mzima. Akawaombea msamaha, naye akapata msamaha. Lakini wakati Yesu alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu mzima, hata alimwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiondoke, na Mungu hakumsikia. Akasema, lakini pia iwe mapenzi yako yafanyike, wala asiye ya kwangu. Kwa sababu gani? Yesu akiwa mwanadamu kamili na Mungu kamili aliweza kuona maumivu ya msalaba mbele yake, ndio akawa anaomba kama yawezekana kikombe kile kifanye nini? Kiondoke. Lakini Mungu hakuweza kusikia hayo maombi, maana ilikuwa ni makusudi ya Mungu ya kwamba Yesu awe sadaka na ulimwengu upate kuokoka. Kwa hivyo wokovu wako wewe ulimgharimu Yesu maisha yake, tena maisha ya uchungu, maisha ya kifo cha maumivu na kusumbuka kwingi, ili wewe upate kombolewa. Na mwingine ameokoka na anafanyia mzaha wokovu. Usifanyie mzaha wokovu, uligharimu Yesu maisha. Amen. Amen. Pengine unasema lile kosa lilofanyiwa ni kubwa, Bishop. Yeye alikuwa Yesu. Stephen naye maandiko anasema wale walikuwa wakimua akawafanya nini? Akaomba Mungu awasamehe. Stephen. So Stephen alikuwa mwanadamu sawa na mimi, tofauti na Yesu. Lakini wakati Stephen anauliwa akaombea wauaji wake wasamehewe na Mungu. Stephen. Kwa hivyo msamaha, wapendwa, ni jambo la lazima, ni jambo ambalo Mungu anatuagiza tufanye, wala si hiari. Ndio maana Mungu amenituma nije kuwafunza na kuwahubiria kuhusu msamaha. Asifiwe Bwana Yesu. Kuna mama mmoja ambaye aliolewa, tena aliolewa na ndoa, wakaanza maisha vizuri. Tangu bwana yuko chini kimaisha, wanatabika kimaisha, Mungu akaanza kuwainua. Kama wewe uko hapa una changamoto za kikazi, kimaisha, kuna Mungu kule juu. Asifiwe Bwana Yesu. Kuna Mungu kule juu, mshikilie huyo Mungu na kesho hautakuwa vile uko leo. Nimeona watu mimi Mungu akiwainua na nashangazwa na vile Mungu anavyofanya mambo. Sasa huyu mama akakaa na bwanake wakiishi maisha kupendana. Wakati ukafika ule bwana Mungu sasa anawaonekania, pesa zinaingia katika nyumba, maisha yanabadilika. Asifiwe Bwana Yesu. Maisha yamebadilika, mkate ulikuwa haupakwi, sasa paka upakwe mkate. Saa ingine breakfast wanasema leo tutakula tu sausage na mayai, hata hatutakula mkate. Asifiwe Bwana Yesu. Wangapi wanajua sausage? Sausage. Very few. Sausage. Ningekumbuka ningenunua mbili nikaja waonyesha. Maana wengi wenu sioni mikono mmenyosha. Asifiwe Bwana Yesu. Sasa ikawa wameanza kuishi hayo maisha. Wameanza kuishi maisha mpaka maziwa, wakipika chai wanaweka maziwa peke yake bila kuweka maji, alafu wanaweka iliki na mdalasini. Chai aina hiyo, acha mchezo. Yaani maziwa peke yake, ile majani ndio yenye kuwekwa, iliki na mdalasini, alafu ndio chai ipikwe. Wakawa wamefika hayo maisha. Wangapi washakunywa chai ambayo ni maziwa peke yake bila tone la maji? Sasa ikoje? Iko sawa.
Iko sawa? Kama hujajaribu, jaribu hata siku moja tu, useme acha nifanye vile Bishop alifanya nini? Alitufunza. Uweke hata kama lita moja ya maziwa, uweke majani peke yake, iliki na mdalasini. Chai za kikosti hupikwa namna hiyo. Ndio wengi wenu wa bara wakienda Coast hawarudi. Asifiwe Bwana Yesu. Kule kuna chai ya iliki, mdalasini na samaki wa nazi. Asifiwe Bwana Yesu. Sasa akawa hawa washaanza kuishi maisha aina hiyo. Akaanza kutoka nje ule bwana ya nyumba yake, akapata mpango wa kando, si ndivyo mnaita? Akapata mpango wa kando. Alipopata mpango wa kando, akawa saa ingine analala nje, anakuja nyumbani asubuhi. Anakaa siku mbili nje, ndio anakuja nyumbani. Mwishowe akaona hata amlete nyumbani kabisa ule mpango wa kando aishi naye pale. Mkewe ikamuudhi sana. Lakini akasema kwa sababu mimi niliozwa na huyu mume na mimi sina ubaya naye, mimi nitavumilia. Alipoona haondoki yule mume, akamfukuza yule mkewe wa kwanza. Akamfukuza, akabaki na huyu mpya. Yule mama alikuwa ni mcha Mungu, ni mtu wa kwenda kanisani. Akaenda kanisani, akashirikisha pasta. Kama una shida, mtu wa kwanza kumshirikisha pasta wako. Wangapi wananielewa? Usiende kwa manabii kuambia matatizo yako, enda kwa pasta wako, ndiyo baba mwenye kutakia mema katika maisha haya. Kuna manabii huku kwenu? Waombezi? Haya, si wote wazuri hao. Waombezi si wote wazuri. Kwetu kanisani muombezi mmoja alipotosha pasta wangu akaanguka wokovu. Ulimjua Tinga? Alibebwa na muombezi. Tukamshauri hakusikia. Kabebwa na muombezi. Sasa waombezi majority hawana mwelekeo wa kimungu. Kama una shida enda kwa pasta wako, maana huo ndio baba, ndio mama, ndio viongozi ambao uko nyuma yao ili wakuongoze na wakukuonyesha njia. Mwanaelewa vile nasema? Asifiwe Bwana Yesu. Sasa huyu akaenda kwa pasta. Alipokwenda kwa pasta, akamweleza pasta, pasta akamfanyia maombi na akamwambia tulia katika nyumba ya Bwana, mtumikie Bwana. Yule mama kwa mwaminifu akifanya kazi ya huduma sawa tuna zile siku nyingine wakati uko katika ndoa yake. Mungu naye ni Mungu, lakini yeye mama alimsamehe akamwambia yale ulionifanyia nimekusamehe. Kwa jambo la kuumiza aliyofanywa tena, Bwana akatafuta mahari akaenda kulipa kwa yule mke aliyemfukuza. Yaani kumaanisha mimi na wewe finish, kwisha. Sasa ndoa ikawa hakuna, maana hata mahari imefanya nini? Imelipwa. Akiwa kanisani baada ya miaka miwili, hiyo kanisa ikaja mgeni kutoka Sweden aliyealikwa na senior pastor aje kuhubiri Sunday service. Alipofika yule mhubiri mgeni kutoka Sweden, akahubiri, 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 baadaye ikakamilika. Wakati ako kule ofisi na mwenyeji wake wakinywa kikombe cha chai cha ile ambayo nimewaelezea, asifiwe Bwana Yesu, iliyo na iliki na mdalasini na maziwa ambayo haikuwekwa hata kikombe cha maji. Wakati wanakunywa, ndipo yule Msweden akamwambia, mimi nilifiliwa na mke na hivi natafuta nioe mke mwingine, lakini nikiwa kwa ibada nimeona binti kule nyuma akiwa amevaa ukanda umeandikwa Asha, amevaa nguo rangi hii rangi, ndio nikajua mwenye kutafuta, kumbe macho yake huwa yako hivi, yako hivi. Sasa wewe wahubiri na mtu aliyekona kule, nimeona yule mama kule kona, nataka nijue ameolewa ama hajaolewa. Vile alivyomdescribe huyu mgeni, akajua ni yule mama ambaye amefukuzwa na mumewe. Akamwambia acha nimwite ndio uone kama ni yeye ama si yeye. Akaitwa, akasema yes, she's the right one I saw, ama ni yeye niliyemuona. Akamwambia basi huyu alifukuzwa na mumewe, mumewe hata akalipa mahari, sasa hivi huyu si mke wa mtu. Kwa hivyo kama mngependa kuongea, ni wataandalie viti pale chini ya mti mkaongee.
Basi yule Msweden na yule mama aliyefukuzwa na bwanake wakakaa kuongea, wakasikizana. Wasikizana. Mipango ikafanywa ya mahari na nini, akaolewa. Wakakaa baada ya ndoa yao mwezi mmoja, kisha wakasafiri Sweden. Mumewe hajafika hata Voi. Mkewe wa zamani anaruka Sweden. Asifiwe Bwana Yesu. Mungu anajua kulipa. Mtu ambaye anamtumikia Bwana, mtu ambaye ni mwaminifu kwa mambo ya Mungu, Mungu naye humwangalia na macho mawili. Humwangalia na grace aina mbili, special grace na common grace. Common grace ni ile mvua ikinyesha wote wanapata, sivyo? Lakini special grace inaenda kwa watu tofauti tofauti kwa vile wanavyofanya. Mnanielewa? Mnanielewa? Sawa. Sasa wakati ambapo ameenda Sweden, baada ya mwaka mmoja wakaja kutembea Coast kwa mwezi mzima, wamekuja kutalii. Sasa wakati wametalii wakatamani kwenda Malindi kukaa huko siku mbili ndio warudi tena Mombasa. Sasa wakati wanaenda Malindi, baada ya kuvuka bridge ya Mtwapa, yule mke akaona ni mume wake wa zamani wako stage pale na yule mke wake. Wako stage wanangojea matatu na yule mke wake. Na yule mama sasa amekaa kiti cha back left. Back left ni kinakaa mtu mwenye cheo. Peleleza hawa mawaziri, hawa mamanager wakibebwa na madereva hukaa kiti gani? Utaelewa kile nasema. Mara nyingi wanawekwa back left, yani kiti cha nyuma upande wa kushoto. Sasa dereva mumewe anaendesha gari, lakini hiki kiti kando yake hapa mkono wake wa kushoto hakuna mtu amekikaa, maana mkewe koba back left. Akaambia, hey, that is my former husband. Akaslow gari, akafungua kioo, akawasalimia. Baadaye akauliza, mnaenda wapi? Tumeenda tunaenda Kilifi. Mwenda Kilifi eh? Ingieni niwateremshe Kilifi. Yule bwana akafungua mlango kule kule nyuma sasa, hawezi kumpa hichi cha mbele. Afungule nyuma. Alipoingia hapo anamwona yule mkeo wa zamani amekaa back left. Yule mke aliyemfukuza amekaa back left. Wakamsalimia, hata wewe uko hapa? Eh, mimi niko hapa. Hivi sasa tunaenda Malindi kuvinjari na mume wangu kwa siku mbili, alafu turudi Mombasa. Na tuko hapa kwa likizo ya mwezi mzima. Yeye hajafika Voi, mwenzake amefika Sweden, na hata anampa lifti. Hata anampa nini? Lifti. Maana kama si yeye kusema that is my former husband, ama ni mume wangu wa zamani, yule mzungu angesimama. Wapendwa, kuna Mungu anayelipa vizuri. Tukae katika mapenzi ya Mungu. Yule mama baada ya kufukuzwa na mumewe alimsamehe mumewe na akaendelea na maisha ya kutumika katika nyumba ya Bwana. Usiwe na uchungu kiasi ya kwamba utasusia kazi ya Mungu, utakuwa wajimaliza. Wengine wakikosewa kanisani wanasema hiyo huduma sitafanya tena. Unafikiri ni ushujaa? Ni ushujaa hata ugomee kazi ya Mungu? Ni ushujaa? Kama una hiyo tabia, hata usiache kesho, acha leo. Maana itakusumbua, itakutatiza wewe mwenyewe. Hata ukikosewa hapa kanisani na mmoja wa viongozi, si viongozi ni wanadamu. Hata ukikosewa na mmoja wa viongozi, tafuta njia ya suluhu, uendelee kumtumikia Bwana na uendelee kukaa hapa mahali, maana Mungu ndiye aliyekuleta hapa. Na kila kanisa ina matatizo yake. Waweza kwenda kanisa lingine ukasema hata afadhali lile limetoka. Hamnielewi. Sasa maadamu uko hapa na wengine mmepita makanisa 7, 5 ndio mfike hapa. Kwa nini uje hapa na makanisa yako wengine hata kando kando ya nyumba mnakaa? Ni kwa sababu Mungu amekuita uwe hapa na baraka zako zitatokea hapa. Kaa, tulia, hata ukikosewa tafuta njia ya suluhisho ili maisha yaendelee, uendelee kumngojea Bwana hapa. Na Mungu ni mwaminifu sana, atakuonekania. Hata umekosewa unasusia kufanya kazi ya huduma.
Mimi nimekosewa, ningekuwa nimeacha hii kazi ya huduma kitambo. Kama mtu akikosewa nafaa kususia kazi ya huduma. Mimi nimefukuzwa na mapanga mara mbili, wewe hata hujafukuzwa mara moja na panga. Mara mbili bila makosa, ni kwa sababu ya injili tunahubiri. Fukuzwa na mapanga, yani unakimbia na wewe ni pastor, mpaka ukiangalia mwenye kukimbiza hayuko tena, ndio unatembea mwendo wa kipasta sasa. Maana ukitembea mwendo wa kipasta sasa atakumaliza huyu mwenye kufukuza na panga. Lakini bado nafanya kazi ya huduma, maana hii kazi ya huduma ninafanya si kwa hiari, ni Mungu aliniita kufanya kazi hii. Asifiwe Bwana Yesu. Yule mama akaolewa na mzungu mpaka yuaja Mombasa ajivinjari tu mwezi mzima, huku alifukuzwa. Akafikiria yule aliyemfukuza maisha yake kwisha. Mtu akikwambia wewe kwisha, wewe kiri ya kwamba haijaisha. Napangua hayo maneno mtu akitamkia ambayo anazungumza kinyume na mwelekeo wako hapo na hapo. Mwanielewa? Mnanielewa? Sasa mwingine anaweza kufikiria mambo ya msamaha ni ngumu. Hata kama ni ngumu, Mungu alipotuambia tuweze kufanya mazoezi kuachilia msamaha kwa wanaotukosea, alijua tutaweza. Na kwa sababu alijua tutaweza, hakuna njia tutaweza kushindwa kuweza, kwa sababu Mungu atatuwezesha. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye umembeba alikukosea ama wewe umemkosea na kuna uadui kati yenu, sasa hata salamu hampeani, usifanye hiyo kazi kesho, leo leo suluhisha. Sifiwe Bwana Yesu. Na kwa bahati mbaya ama nzuri, yuko kwa hii kanisa na mulikosana, hamjasuluhisha, hii siku isiishe. Si mtashinda, karibu mtashinda hapa nyinyi. Tafuteni muda mmoja, dakika 5 10, sema ndugu nataka kukuona pale, ama dada nataka kukuona pale nyuma, mwambie nisamehe yale yaliyotendeka, nisamehe, maana nimekuwa nimekubeba kwa muda sasa, naona hapana, hili neno limekuwa langu kama uko hapa, sawa. Mwingine anasema nanyamaza nao. Hata ukinyamaza nao yako kwa moyo wako yanakusumbua, sawa. Suluhisho ni utamke msamaha. Na mtu ukimwambia nisamehe na akose kukusamehe, wewe umepata msamaha kwa Mungu. Hey, mwanielewa? Wewe umemwambia nisamehe kwa ile kosa nimekufanyia, na yeye aseme sitakusamehe, wewe uliyeomba msamaha, Mungu amekusamehe kwa hiyo hatua umepiga. Kwa sababu neno la Mungu linasema yule mwenye kujua haki na asiitende, kwake huyo ni dhambi. Sasa hule ambaye amekataa kukusamehe ndio sasa anakuwa na dhambi kwake, lakini wewe unapata msamaha. Mnanielewa vile nasema? Mnanielewa vile nasema? Kuna askofu mmoja wa Pefa. Huyu askofu ndugu zake walikuwa wengi, walikuwa ndugu 10 wamezaliwa na yeye, na yeye ndio mkubwa, ndio first born. Sitamtaja jina maana sitaki kesi. Lakini askofu wa Pefa. Kuna makanisa ya Pefa huko, sivyo? Ama mshasikia makanisa ya Pefa? Haya. Sasa yule first born aliyezaliwa na ndugu 10 akasema, ndugu zangu wasiposoma nitakuwa nimefanya makosa sana. Na alikuwa Mungu amemwita kuwa pastor. Akaendelea mpaka baadaye akawa askofu. Akaanza kuwasomesha. Kila ndugu alimsomesha mpaka afike masomo kile kiwango anataka. Mpaka wote wakamaliza shule na wote wakawa na kazi. Sasa wakati amebakisha wawili akamilishe kusomesha hawa, akatafuta mke akaoa. Maana alisema mimi wakati natunza familia na naelimisha ndugu zangu nitasumbuka. Wakati amebaki wawili akaoa na yeye. Na alipooa sasa ule mkewe kila mwaka akawa anazaa. Kila mwaka. Sasa ikawa katika darasa wanafuatana. Huyu class 7, 6, 5, 4 kwenda chini. Sasa walipoingia secondary school, yani watatu wako secondary school, mmoja form 3, mmoja form 2, mmoja form 1.
Na mwingine yuko 7. Ni wakati wa ile elimu ya klasi cha 7. Sasa akazidiwa na mzigo, akaambia wakati sasa amekuwa bishop, akaambia wale ndugu zake wote aliowaelimisha, na wengine walikuwa ni mawakili, wengine ni managers, wengine ni wana elimu nzuri na kazi nzuri, njooni mnisaidie, maana nimelemewa na hawa watoto wenu ambao ni watoto wenu. Wakaambiana wale ndugu walioelimishwa na huyu, wakaambiana kwambia, sikiza, wewe unazaa kama panya alafu waanza kutusumbua sisi. Ni matusi si matusi? Wakamwambia, wewe wazaa kama panya alafu tusumbue sisi. Sisi pia tuna majukumu yetu na familia zetu. Alipopewa hilo jawabu, na kwambia alilia. Alilia, alilia sana na machungu. Akasema, kama si mimi hawa wangefika pale wamefika leo, nataka tu wanisaidie, wananitamka haya maneno. Akalia na machungu mengi sana, na akaamua sitawasamehe hawa ndugu zangu kwa yale matendo walinifanya. Baada ya wiki moja kuomba, Mungu akamwambia wasamehe. Mungu alipomwambia wasamehe, akawasamehe. Alipowasamehe siku ya pili, anapigiwa simu na kijana ambaye alimlea kanisani miaka zaidi ya 15 iliyopita, na wamekuwa hawasiliani, yuko Marekani huyo kijana, na wamekuwa hawasiliani kwa zaidi ya miaka 15. Akasikia, apata simu kutoka kwa huyo kijana, akanambia, wewe ni baba na kutambua, kama si wewe hata maombi wakati nasafiri kuja US, ni wewe ulinifanyia maombi na ukanisupport kwa mambo ya visa mpaka hivi sasa niko US. Kuna kitu nataka kukufanyia baba. Wiki moja baada ya kusamehe, sawa? Haijafika siku nyingi baada ya kusamehe hawa, kuna kitu akakufanyia. Akamwambia sawa, nifanyie. Akamtumia pesa. Akamtumia pesa zinazotosha kulipa fee yote ya deni yote, zinazotosha kununua uniform za watoto wote, zinazotosha kulipia nyumba ambayo alikuwa anadaiwa ya kupanga deni yote, na zikabaki pesa nyingine za kujenga nyumba ya room 8. Sasa baada ya kulipa haya madeni alikuwa akidaiwa, akaagiza malori ya mawe. Wale ndugu wana malori ya mawe yanakuja kimwaga, na baadaye msingi wa nyumba ya room 8 unachimbwa, unajengwa. Wakaambiana, si unaona alikuwa akitaka kutujaribu tu, kumbe ana pesa. Mtu ambaye alilalamika kama ana pesa angefanya kazi ile anafanya. Hata nyumba zetu sisi tuna kazi muda huo wote, lakini hatujaweza kujenga nyumba kubwa aina hiyo. Hiyo nyumba nayo akawa na uwezo wa kuirembesha mpaka kuweka tiles room zote 8, tiles na tiles mpaka chooni. Yaani hiyo njia kwenda chooni nao pia imewekwa nini? Mawe. Yaani hata wakati kunanyesha haukanyagi kwa matope. Sifu Bwana Yesu. Kuna Mungu wapendwa. Lakini kutosamehe kutazuia mambo mengi mazuri ambayo Mungu ameyalenga kwako, maana una uchungu. Mnaelewa vile nasema? Achilia uchungu ulionao, samehe wale wamekukosea na utapata furaha. Maana ukiwa haujasamehe ni kama ni mzigo umebeba. Ukisamehe ni kama umechukua ule mzigo umeweka chini, haukuumizi tena, haukuchokeshi tena. Na huo ndio mpango wa Mungu. Huo ndio nini? Mpango wa Mungu. Joyce Meyer, wangapi wanamjua Joyce Meyer? Hata kama ulimuona kwa TV, yeye ni international preacher. Joyce Meyer alibakwa na babake mzazi. Mnajua maana ya kubakwa? Na najua kubakwa maana yake nini? Bado wengine hawajui kubakwa. Mungu wangu. Sijui nielezeje. Haya, kubakwa maana yake ni kuliwa kwa nguvu. Sawa? Sitafsiri zaidi ya hapo. Ama kushikwa kwa nguvu ndio maana ya kubakwa. Sasa Joyce Meyer alibakwa na babake mzazi. Kibinadamu kweli waweza msamehe mtu aina hiyo? Baba ambaye ana tabia kinyama namna hiyo? Baba yako hakukuzaa, si baba wa kambo, baba yako hakukuzaa, akubake. Joyce Meyer akasema siwezi msamehe. He is evil, he is evil.
Wakati Mungu anataka ambariki na ampe huduma na ikuze hiyo huduma, akamwambia usipomsamehe babako hakuna mahali unaenda Joyce. Kwanza samehe babako mzazi. Akafanya juhudi, yeye ndo akaenda kwa baba akasema, na kusamehe kwa haya yote ulionifanyia, na kusamehe baba, you are now free. Baada ya hapo ndio Mungu sasa akamuinua Joyce Meyer mpaka sasa hivi ni international preacher. Asifiwe Bwana Yesu. Chapie Bwana makofi. Wapendwa, neno la msamaha ni neno ambalo limeweka watu wengi chini, limewaumiza wengi, lakini ukisamehe huo mzigo unakuondokea. Kwa hivyo kama una uchungu wa kusamehe, una uchungu vile ulitendewa maovu, una uchungu vile ulitendewa mabaya, bado njia iko, samehe yule aliyekukosea. Na kama aliyekukosea unaona hana nia kukutafuta, wewe fanya juhudi, tafuta kuwa na amani na watu wote. Fanya juhudi, umtafute, msameheane, mumalize, na utajisikia vizuri, na pia Mungu ataanza kufungulia milango. Asifiwe Bwana Yesu. Asifiwe Bwana Yesu. Usibebe mtu, wanadamu ni wazito. Mimi nimekosewa si mara moja, si mara mbili, lakini mimi sitaki kuweka machungu. Saa nyingine namfuata yule aliyenikosea, namwambia nimekuja niseme pole na nakusamehe kwa yale yaliyotendeka juzi, kama ni juzi, kama ni jana, mwambie yaliyotendeka jana. Atakubali, hatakubali, lakini baada ya muda anafanya nini? Anakubali. Maana anashangaa, mimi ndiye nilimkosea na bado amerudi yeye kutaka msamaha. Tumalize hii maneno, huyu bila shaka ni mtu wa maana. Siku moja mama mmoja akanivuruga ile nyumba alikuwa anakaa, akina Nyaga wanaijua pale mwa miembe miembe wale, hata anajua pia, ndio alikuwa akibeba maspika na mkokoteni. Ametoka mbali huyu, pigeni makofi. Na mchungaji Nyaga kule kanisani kwetu Mombasa, ilikuwa kukija mlevi na kusumbua ibada, anamshika hapa, anamshika hapa na anamsindikiza, na akimsindikiza harudi tena ule mlevi. Sijui baada ya kuwasindikiza, sijui huwa anafanya nini, sijui. Alikuwa anawashika hii ukanda hii, kama wangapi washaona polisi wakishika mtu mpaka anatembea vibaya vibaya. Basi alikuwa akishika wale walevi wanaoingia katika kanisa wakisumbua. Hivi ndugu Nyaga, hakuna walevi tena pale, kumejengwa jengwa watu wa maana, watu wa waganga wapiti tena kwa ile barabara. Lakini walevi walikuwa wakiingia, alikuwa akiwashughulikia kwa kuwasindikiza. Kwa hivyo nilikuwa na vijana wa nguvu sana kule Mombasa. Nakumbuka huduma zenu ile mlikuwa ukifanya pale. Na ndugu Gabriel alikuwa yeye ni mtu wa deliverance hata akiwa Mombasa. Mtu wa deliverance. Kapepo kakikosa njia kaje kanisani kwetu, hakatatosha. Hakatatosha. Nyaga anashikana na wenzake na kazi inafanyika. Mimi naangalia. Yaani mimi ni hubiri. Baada ya kumaliza kuhubiri, kisha pepo amekuja na watumishi wako ning'ang'ane tena kumtoa. Si nitajimaliza. So kina Jaga walikuwa pale. Akina Gabriel walikuwa pale. Mtu akianguka na mapepo, wao wanang'ang'ana naye mpaka ndiye mtu atafanya nini? Anafunguliwa. Wale watu wanakuja katika kanisa wapewe nafasi wa kufanya kazi ya huduma. Asifiwe Bwana Yesu. Wapewe nafasi ya kufanya kazi ya huduma, kwa sababu hata bishop, reverend, pastor haishi milele. Itafika wakati atachoka. Akichoka kuna hitaji kuwe na wengine walio na nguvu, kazi ya Mungu ifanye nini? Iendelee. Kuna makanisa mengine sio hapa. Mimi naona mtumishi anafanya vizuri sana, maana ana distribute responsibilities. Mimi nimekuwa pale lakini nilikuwa najifunza, naangalia. Na kungekuwa kuna vitu haviendi vizuri ningekaa naye baadaye nikamwambia Reverend, wewe fanya vizuri lakini hapa fanya rekebisha. Lakini nimekuwa nikiangalia ana huduma ya kufanya kupeana responsibilities kwa wale ambao Mungu amemletea wawe chini ya uongozi wake. Pigeni makofi. Sasa nataka msimame, nifanye maombi ili kama una ugumu wa kusamehe, Mungu akusaidie.
akusaidie na uchukue hatua, maana uchungu utakumaliza. Na kama ni wewe na mkeo, mkitoka hii kanisa leo mkamalize. Sifu Bwana Yesu. Mkamalize na mtaona Mungu akifanya maajabu katika nyumba zenu. Sijui maombi ukifanywa hapa watu huja mbele ama uombewe wakiwa kule kule waliko. Haya, nitatoa nafasi wewe ujiombee kule uliko. Lakini kama unasema mimi ile na feel najisikia askofu aniweke mikono ama watumishi wa Mungu walioko katika nyumba waniwekee mikono, wakati praise and worship wanaendelea kusifu, wewe uje mbele. Lakini kama unaona unaweza ukaomba, ama wakati ukifika mimi nikiomba, ukiwa pale unaamini Mungu atakuhudumia, unaweza baki pale pale, maana nitaomba pia maombi nikiachilia Mungu awatendee ninyi wote mlio pale. Lakini kama una feel kwamba ukija mbele ndio itakuwa sawa, njoo mbele wakati praise and worship wanatuongoza na worship songs ili tuweze kukuhudumia. Praise and worship.
Yesu, Yesu bado, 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 nina imani na wewe Mungu wangu, bado, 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 nina imani na wewe Mungu wangu, bado, nasema bado, bado, nina imani na wewe Mungu wangu, bado, nasema bado, bado, nasema bado, bado, nina imani na wewe Mungu wangu, bado, nasema bado, bado, bado,
Nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana akusaidie ili uachilie wale watu umekuwa ukiwabeba. Uachilie wale ambao wamekukosea. Mungu akupe ujasiri hata kuwaendea ili mpate suluhu. Nenda mbele za Bwana sasa. Nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Bwana fanya utakavyo. Naomba kila mmoja aweke mkono wake juu. Kila mmoja aweke mkono wake wa kuume juu. Baba Mungu, katika jina la mwanao Yesu, nasema asante Bwana kwa nafasi nimepata kuwa hapa.
Na Bwana umenituma, umeninenea ya kwamba nihubiri na kufunza kuhusu neno la msamaha. Bwana, nimefanya sawasawa na ulivyonituma kufanya. Najua neno hili ambalo Bwana umelituma kwetu halitakurudia bure, litafanya makusudi uliolituma. Bwana, tendea watu wako, wasaidie watu wako. Somo kuhusu msamaha si neno rahisi, ni somo gumu, lakini wasaidie watu wako ili wasiwabebe watu, ndio wewe Bwana uweze kupata nafasi ya kuwabariki na kuwainua. Nasema asante, utawatendea kila mmoja sawasawa na haja yake, na sifa na utukufu Bwana nitakupa hayo yakitendeka. Baba, pia ninaomba kwa ajili ya kanisa hii ambao mtumishi wako umemtuma hapa aweze kuongoza watu wako mahali hapa. Yeye ni mwanadamu, hawezi bila wewe. Bwana msaidie, saidia mke wake, jamii yake, wale wahuduma ambao wanafanya kazi chini yake. Bwana waonekanie, neema yako iwatoshe ili huduma hii ikue kutoka utukufu mmoja hadi utukufu mwingine. Nasema ni asante, utawatendea Bwana. Nasema ni asante, utawaonekania, na ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Tumpe Bwana makofi.
Si wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana.
Angalia Bwana,
Wako mbele zako, angalia Bwana.
angalia Bwana,
Kanisa lako liko mbele zako, angalia Bwana.
angalia Bwana,
Watu wako wako mbele zako, angalia Bwana.
angalia Bwana,
Kanisa lako limekusanyika, angalia Bwana.
angalia Bwana,
Watumishi wako mbele zako, angalia Bwana.
angalia Bwana,
Washirika wako mbele zako, angalia Bwana.
angalia Bwana,
Angalia Bwana.
angalia Bwana,
Angalia Bwana.
angalia Bwana,
Angalia Bwana.
angalia Bwana,
Angalia Bwana.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Basi ninasema shukuru Bwana kwa wema, shukuru Bwana kwa siku ya leo. Biblia inasema wamngojeao Bwana watapewa nguvu mpya. Leo Bwana ametaka siku ya dedication of the altar, mkaweze kuwa na ombi la msamaha, mkasameane nyinyi na mioyo yenu, mkasameane nyinyi na wana wenu, mkasameane nyinyi na wazazi wenu. Basi ambia Bwana leo, sababu alikuwa na lengo na sababu, kwa sababu alikuwa na lengo ukaweze kusameana, alikuwa na lengo ukaweze kusamehewa. Baba akatuma mtumishi wake ili akalilete hili neno likakufae kwa maisha yako. Baba, achilia huyo msamaha sasa, ili watu wakapate neema na rehema. Achilia huyo msamaha sasa, watu wakapate kibali. Kuna wengine wako na uchungu katika roho zao kupitia yale mambo ambayo wametendewa, lakini nasema kwa neema na nguvu, kwa uweza na utukufu wa jina la Kristo, hayo yote yanawezekana. Ndiposa Petro akauliza, nimsamehe mara ngapi? Akaambiwa mara 70, mara saba, mara 70. Na milioni nimekuja nikwambie, wanafunzi wa Yesu walipomwendea wakamwambia, Rabi, tufunze kuomba. Aliwafunza akawaambia, semeni Baba ya ombi, twende na hiyo ombi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama mbinguni. Tupe leo riziki yetu, Tusamee makosa yetu kama nasi tusamee wanavyotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuokoe na mwovu. Kwa hivyo Yesu alikuwa anajua ya kwamba wanadamu ni watu wa kukoseana. Yesu alikuwa wanadamu ni watu wa kupitia mambo itafanya watoke katika neema yake, lakini ukirudi kwa msamaha, Bwana anakusamehe, samehewa. Ninasema Baba anakusamehe, samehewa. Baba anakusamehe, samehewa. Hata wale ulikosea, ninaomba ukawafungue kwa roho yako, ili Roho Mtakatifu akapate assist katika roho yako. Inua mkono, shukuru Bwana, mwambie asante. Shukuru Bwana, mwambie asante kwa siku ya leo. Shukuru Bwana, mwambie asante kwa wakati huu. Shukuru Bwana, mwambie anastahili sifa zote na utukufu. Maisha yetu iko katika mikono ya Bwana. Sema amen.
Amen.
Basi tumefika tamati ya kipindi hiki cha first service tulikuwa nayo. Sasa muda wetu tunajua umewadia. Ibada inayokuja ni ibada sasa ya dedication ambaye tunakuwa na Bishop Dr. Timothy Mwaniki Njeru. Kwa